Bi Halima Khamisi anasema ile nafasi ya Titi ilikuwa niwe mimi au awe Titi, lakini elekea kuwa bahati ilimwangukia Titi. Halima ni katika wanawake wa mwanzo kabisa ambao waliunga mkono TANU. Alafu kulikuwa na Hawa binti Maftaa. Hawa binti Maftaa huyu alikuwa katika vyama hivi pamoja na Bibi Titi, katika vyama vya kina mama. Hapa kuna vyama vya kina mama, kulikuwa na Coronation, kulikuwa na Saniyat Hubi, hivi vyama vya kina mama vya mama kwenye harusi na nini, wakiimba nyimbo na nini. Sasa Titi na Tarbiti Mzee na Hawa binti Maftaa. Hawa binti Maftaa katika vyama hivi alikuwa na cheo akimuita queen, yani malkia. Hawa wakaja katika TANU na wakawaleta wanawake wote katika TANU, na bibi mmoja mkubwa kabisa ambaye alisaidia akina mama hawa kuwepo katika TANU anaitwa Bichiku binti Saidi Kisusa. Bichiku alikuwa mke wa Sharifu Abdalla Omari Atas. Ni history ndefu, hatuwezi kusema kila kitu. Bichiku kwa ile heshima yake katika jamii alikuwa anaweza kuwaita kina mama kwake akazungumza nao. Na Bichiku yeye alikuwa na uhusiano mkubwa sana na Abdu Sykes. Unajua huwezi kuieleza historia ya TANU au historia ya Mwalimu Nyerere bila kumtaja Abdu Sykes, kwa sababu yeye ndiyo alifanya juhudi ya kumleta Mwalimu katika TANU, kumweka katika uongozi, na wakaanzisha chama cha TANU. Kadi namba 3 ni ya Abdu Sykes, kadi namba 2 ni ya Ali Sykes, kadi namba 1 ni ya Territorial President Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa unaona ile. Na wakati ule Abdu Sykes yeye alikuwa akifanya kazi soko la Kariakoo kama market master, na mumewe Bichiku binti Saidi Kisusa, Sharifu Abdalla Omar Atas, alikuwa akifanya kazi chini yake kama mkusanyaji ushuru katika nafaka. Kwa hiyo uhusiano huu ukaifanya wepesi wa hawa kina mama kwanza kwenda kwa Abdu Sykes kila wakiwa, kwa mfano kesho na mkutano jioni, akina Bititi, akina Bitatu Biti Mzee wanakutana nyumbani kwa Abdu Sykes. Pale anakuwepo Dosa Azizi, anakuwepo Ali Sykes, Abdu Sykes, Mzee Rupia, ile ina cabinet yote ya TANU inakuwepo pale, Mzee Clement Mtamila inakuwepo pale. Wanapanga nini kesho watafanya katika mkutano wa TANU.
Bibi Titi Memorial Festival sasa na baadaye.